Habari, karibu Caro's Kitchen. Kabla sijaendelea usisahau kusubscribe na kama umeipenda hii video like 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 vile unavyoweza. Na leo nataka kuonyesha jinsi ya kupika ya kupamba keki ya draft. Niko na keki yangu hiyo ya choc pina colada na niko na caramel cake. Yani leo combination ni fire. Kwa hiyo leo nataka kuonyesha njia rahisi ya kupamba keki ya draft. Watu wengi Instagram status wameniuliza umepangaje? Nikaona basi kwa sababu niliona maswali yatakuwa mengi, nikaamua nichukue video. Utakata keki zako kama hivyo, na mimi nitatumia hilo bilauli pamoja na cookies cutter. Kama una kata zako basi tumia. Mimi nimerahisisha maisha kwa wale ambao vifaa hawana. Hiyo ni cookies cutter yangu. Nitakata katikati, anzia katikati kama hivyo. Hakikisha umechagua vitu ambavyo vimepishana kwenye kukata keki yako. Keki zangu ni tini ya inchi 6, inategemea na ukubwa wa keki na vile vifaa unavyokata. Tumia bilauli langu kama unavyoona, linarahisisha maisha na linakata vizuri. Hakikisha keki yako haivunjiki. Kuwa makini na zoezi hilo, fanya kwa keki zote mbili. Niko na vipande 8 kama sio 16. Utapaka icing yako kwenye bezi kama vile unavyopamba keki zingine. Utaanza na keki nyeupe, kisha utafata na ya chocolate na kisha utafata nyeupe. Nadhani mnaona combination yenyewe inajichora. Baada ya hapo level, paka icing sugar yako na endelea. Kama umependa video hii basi like, comment nilipokosea, ninapotakiwa kuongeza, na kisha ushare link. Pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Vile vile kwenye chocolate, anza na chocolate, fuata nyeupe, kisha malizia na chocolate. Na kama mnavyoona keki yetu inaingia bila kusumbua kwa sababu nimetumia vifaa ambavyo vinalingana. Fanya hivyo mpaka mwisho, na ukimaliza kama hivyo, sasa paka koti ya kwanza kama unavyolemba keki zako nyingine. Na baada ya hapo, chukua spatula yako na upake icing sugar. Na kama mnavyoona nimemaliza koti ya kwanza, nitaacha ikauke. Na baada ya kukauka keki yangu, basi nitaweka sasa koti ya mwisho ya kupambia. Na keki hii ni rahisi sana na wala haichukui muda kama utazingatia step nilizofanya hapa kwenye kamera. Baada ya hapo, paka koti yako vizuri na unyoshe keki yako yote. Baada ya hapo basi, kwa sababu keki yangu ilikuwa ni kwa ajili ya Caro's Kitchen, nitadecorate vile ambavyo ninapenda, lakini unaweza kudecorate vyovyote unavyoweza. Taweka rozi zangu hapo na nitalemba keki yangu hatua za mwisho. Na kama mnavyoona nimeweka maua vizuri, keki inavutia sana sana sana. Na nimeandika Caro's Kitchen, na hii ni moja ya surprise keki ambayo unaweza msurprise mtu na akafurahia. Basi tutakata na tuangalie ndani kama tumepatia ama tumejaribu. Na kama mnavyoona tumepatia, keki yetu imechorwa draft vizuri sana kama hivyo mnavyoona, ni mchambuko na pia inapendeza machoni. Basi niwaage na kusema kwaherini.